Wanawake wenye tatizo la fistula wametakiwa kutoficha ama kutoogopa kujitokeza kupatiwa matibabu ya ugonjwa huo kwani unatibika. Mwandishi wetu Anet Nyon anaarifu zaidi.
Mtazamaji wa Tumaini Habari, ikiwa tunaelekea katika maadhimisho ya kutokomeza ugonjwa wa fistula hapa nchini Tanzania na dunia kwa ujumla pale itakapofika Mei 23. Leo hii nimekuja hapa katika hospitali ya CCBRT, ni moja kati ya hospitali ambazo wanatoa huduma kwa wale ambao wanapitia madhira ya ugonjwa huu wa fistula. Niko hapa kuzungumza na wagonjwa ambao walipitia changamoto mbalimbali za ugonjwa huu, zaidi sana kutaka kusikia simulizi zao, kwa maana kila mmoja ana simulizi yake, namna ambavyo alinyanyapaliwa, namna ambavyo pengine aligundua tatizo hili. Na kimkoa wa Dar es Salaam CCBRT hii leo wao ndio ambao wanaadhimisha siku hii ya kutokomeza ugonjwa wa fistula. Twende na mimi.
Nimeteseka sana, nimekuwa ni mtu wa kujificha, au unaweza ukatembea barabarani, unaweza ukaa na pamba zako au nguo zako za ndani nne au tano unaficha. Ukikaa hivi unaogopa kukaa, ukifanya hivi unaogopa. Nimeenda naye ile hali mpaka nilivyokuja kugundua kwamba huku ndo wanapotibia.
Shukuru sana, niliteseka sana, na baada ya kupata taarifa huduma hii inapatikana CCBRT, nikawa nimejitahidi, nimefika hapa na nikapokelewa. Namshukuru Mungu, naendelea vizuri, na wasii na wenzangu wasife moyo, waje hospitalini watatibiwa.
Ni baadhi ya simulizi za mashujaa wa fistula katika maadhimisho ya kimataifa ya kutokomeza fistula kwa mkoa wa Dar es Salaam katika hospitali ya CCBRT ambao ni wadau muhimu katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo. Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Rashid Mfaume akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ndiye mgeni rasmi katika tukio hili. Hapa anaeleza mkakati wa serikali katika kutokomeza ugonjwa huu kwa wanawake.
Kitu ambacho tunaona kwamba inatakiwa tuwekeze nguvu zaidi ni upande wa elimu kwa kweli, na kila mmoja hii elimu iende mpaka ngazi ya chini, sababu wakati mwingine tunafanya maadhimisho kama haya labda siku moja, then tunatoa huduma ndani ya siku moja mbili hivi tunamaliza. Sasa ukifanya hivi mara moja kwa mwaka haisaidii sana. Unachosema kwamba hii ni kama kichocheo tu, lakini kikubwa tuendelee kuimarisha elimu, tuwatumie watu ambao wako karibu na wananchi kutufikishia elimu. Nishukuru sana, kwa mfano hapa wamealikwa mpaka viongozi ngazi ya serikali ya mitaa, tuwashirikishe pia. Na Dar es Salaam tuna utaratibu mzuri. Dar es Salaam hata kwenye chanjo uviko tumewashirikisha wenye viti wa serikali za mitaa wote, wako zaidi ya 564. Kwa kila mwenyekiti wa serikali ya mtaa tunaenda kumuomba pia watusaidie kutoa elimu juu ya hili message tu na kuwaibua kwamba kama kina mama kwenye mtaa wake ana shida hii, wale wajumbe wa mashina kama wanatambua kuna mama ambaye ana shida hii, basi watusaidie kumuibua, sisi tuko tayari kumuunganisha.
Brenda Msangi ni mkurugenzi mkuu mtendaji wa hospitali ya CCBRT. Anaeleza hali ya tatizo hili na namna wanavyolishughulikia.
Dhidi ya fistula mwaka 2003 hapa CCBRT tumepiga hatua kubwa kitaifa, mgeni rasmi, kwa sababu sofa tumeweza kufanya matibabu ya wakina mama 17,500 ambao wamepata matibabu sio tu hapa CCBRT lakini na wadau mbalimbali nchini Tanzania. Ndugu zangu, pamoja na juhudi zote hizi nchi yetu bado inakabiliwa na tatizo hili la ugonjwa wa fistula. Hii inamaanisha kwamba bado tunayo kazi kubwa ya kufanya ili kuhakikisha kwamba tunatokomeza kabisa hili tatizo la fistula. Mwaka jana tumetoa matibabu kwa wakina mama 462. Kwa kweli hii bado ni namba ndogo sana. Kutokana na ufinyu wa bajeti ambayo tulikuwa nayo kuhamasisha Tanzania nzima, lakini ijulikanike kwamba vile vile hili jukumu la kuhamasisha sio la CCBRT peke yake, maanake hatuwezi.
Tangu hospitali hii ya CCBRT kuungana na mataifa mengine kuadhimisha siku hii ya fistula mwaka 2013, tayari hospitali hii imewatibu akina mama zaidi ya 17,500.
Tatizo la fistula linatibika, na hizo ni baadhi tu ya simulizi mbalimbali za wakina mama hawa pamoja na madhila ambayo wameyapitia mara baada ya kugundulika ya kwamba wana ugonjwa huu wa fistula. Naamini ya kwamba wako wengi sehemu mbalimbali katika jamii ambao pengine wana tatizo hili, wengine wamejifungia ndani, wengine wananyanyapaliwa, ama wengine hata wakiamini ya kwamba pengine tatizo hili lina uhusiano labda na masuala ya kishirikina. Lakini jibu ni kwamba tatizo la fistula linatibika na ni tatizo ambalo wakati mwingine linakuwa likitokea wakati wa uzazi, ule uzazi pingamizi, mama mjamzito anaumwa uchungu kwa muda mrefu, lakini kuna wale wengine ambao tatizo hili unakuta wamezaliwa nayo. Lakini yote kwa yote, ya message ni kwamba fistula inatibika. Mimi ni Anet Nyoni, Tumaini Habari.